Hahitaji elimu yoyote. Anachohitaji ni kufanya kazi, mwisho wa siku aolewe.
Kuolewa?
Ndio.
Watu wanaishi tofauti na
Maisha yangu na wewe yanahusu nini? Yanakuhusu nini?
Ndio maana nataka tubadilishe maisha, tubadilishe picha ya mtoto. Mtoto inabidi aende shule, umri wake bado ni mdogo sana, yaani hata miaka 10 hajafikisha. Alafu nataka tu mtoto eti afanye kazi za ndani. Mimi nipo. Kwani mimi nikuja kufanya nini? Si kwa ajili ya kazi za ndani. Nitafanya kazi zote zinazostahili kwa ndani, nitazifanya. Nitaosha vyombo, nitapika, nitafua, nitadeki, nitafanya kila kitu. Na huyo mtoto nitamlea. Lakini huyo hapa sasa hivi ni haki yake kwenda shule.
Hapo hapo hivi. Sihitaji masuala ya huyu yaingilie. Wewe Natalia, unayemsikiliza humu ndani ni nani? Kati ya huyu na mimi. Hasa alipokuwa anakuandaa na wewe unakubali kwa ajili gani? Eh? Naongea na wewe sio natumbulia macho hapo.
Madam.
Wewe. Ah, na nyinyi mmesimamisha hapo visiki vyenu vya nini? Tokeni hapa. Pumbavu. Yaone kwanza. Na wewe ndani ukaanze kazi.
Lakini
wewe shut up. Tena ukome wewe, usiniingilie. Kwenye majukumu yangu usiniingilie.
Nakuomba.
Mwangalie unamletea nani machozi yako ya kipuuzi? Eh? Ona uso ulivyo mparama kama jua la kiyama. Usi yako nani? Yaani kwenye masuala ya ukome hivi.
Nakuomba, nakuomba.
Nimekupa kelele. Natalia ndani.
Wewe, nakuomba mtoto aende shule.
Haendi shule. Yaani haendi shule hata siku moja.
Nakuomba, nakuomba mimi mbona nimelisia kufanya kila kitu. Mimi nitafanya kila kitu, lakini naomba mtoto aende shule.
Humu ndani kitu ambacho utakifanya ni kumbeba huyu. Huyu hapa atakaa ndani kufanya kazi zote.
Hapana wifi.
Hapana nini?
Huyu ni muda wake wa kusoma.
Hakuna kusoma.
Ni kusoma.
Hakuna, nimeshakwambia.
Hapana. Kwa nini utaisimamia? Huyu mtoto lazima apate elimu.
Ha, sasa kama mimi
nasema lazima utaisimamia wifi. Hapana, mtoto lazima aende shule. Natalia mdogo wangu. Utasoma sawa? Umesikia? Yeye lazima uende shuleni. Umesikia mdogo wangu? Unaenda shule.
Kafanye kazi yako.
Umesikia mdogo wangu eh? Utaenda shule usijali. Lazima apate elimu.
Natalia utaenda ndani kufanya usafi.
Hapana, nitampeleka mwenyewe shuleni. Nitampeleka mwenyewe. Natalia, baba, tuondoke.
Au wakitoka huna kazi. Wakitoka huna kazi. Nimemaliza. Full stop. Sina mjadala na nyie tena. Yaani akienda shule labda mimi sio mke wa kaka yako.
Hapana. Huyu ni umri wake ni wa kwenda shuleni. Kwani wewe mwenyewe huruma?
Mtoto akasome shule tu.
Madam.
Sitaki kuongea, sitaki mjadala. Wifi nimemaliza.
Watu wanaishi tofauti na wanavyoonekana. Kuna wanaoteswa na mapenzi na watoto wanakama.
Hebu funga mlango hapo tuondoke, maana hii kazi Sana, kichwa kinaniuma sasa.
Ushachoka.
Yaani wazazi wenyewe wanalalamika.
Afu ada zenyewe hawalipi.
Mishahara yenyewe kwanza si unaona mwenyewe hapo kwanza.
Ah, sasa inabidi tupange ratiba ya kesho ili tuone mambo yatakavyoenda. Kesho kuna kulikoni?
Yale yale. Nimekwambia.
Salama kwema.
Kwema, sijui.
Huyu mtoto ana
Mwanafunzi mbona usalimie kwanza?
Shikamoo mwalimu.
Kwa hiyo kusalimia mpaka uambiwe. Ila
Nilisahau.
Ulisahau kusalimia?
Ndio mwalimu wenu anafundisha hivyo, si ndio?
Hapana.
Mwalimu wako wa darasa ni nani? Ah.
Walimu, samanini kwanza, naomba mnisamehe.
Naisha kuja na shida zake.
Madam.
Kuna shida gani?
Naombeni muda wenu.
Unajua leo sio siku ya kazi.
Ndio naelewa. Ila nina shida muhimu sana ndio maana nimekuja hapa.
Bwana, muda wa kazi ushaondoka.
Ngoja.
Njoo kesho, kesho si Jumatatu bwana, hii si ni weekend.
Una shida gani?
Tumekuja tu hapa kazini basi, sio siku ya kufundisha.
Huyu mtoto wiki aje shuleni.
Ndio niko kwa ajili yake hapa, nimekuja, yaani naomba msaada wenu.
Bwana, muda umeisha lakini sana angekuja kesho, kesho ni siku ya kazi.
Ngoja tumsikilize. Dakika 2, kuna shida gani?
Kwanza kabla ya yote naombeni mnisamehe kwa kuwakatisha na mambo yenu. Yaani shida nilikuja nayo hapa, unaona huyu Natalia? Kweli sasa hivi ana muda mrefu hajaja shule kwa sababu kutokana na pale mazingira anayoishi nyumbani sio mazuri. Mamake hataki kabisa aje shuleni.
Mamake hataki aje shuleni? Hii inakaeje? Mama
Si nimekwambia, yaani ndio wazazi wanatuchosha.
Yaani mama hataki mwanae aje.
Hao wazazi ndio wanaotuchosha. Sasa kulikuwa kuna haja ya kuja kumwandikisha labda mwanafunzi. Hao ndio mwisho wa siku matokeo yake wanakuja wanapatia zero hao.
Ngoja. Ni mama yake mzazi kabisa au mama wa kufikia? Na wewe ni nani yake?
Mimi huyu hapa ni anti yangu, mtoto wa kaka yangu.
Baba yake yuko wapi?
Baba yake sasa hivi amesafiri. Sasa mimi nilikuja pale make huyo rafiki yangu ana mtoto mdogo. Kwa hiyo nilileta kwa ajili ya kumsaidia kumlea mtoto wifi akiwa anaenda kazini. Sasa ni kwa mazingira niliyokuta pale yalikuwa sio mazuri. Yaani mtoto ni ndio unayemuona, yaani kazi zote, yaani hawezi kuja shule mpaka afanye kazi zote za mule ndani.
Huyu na udogo wote huu?
Ndio.
Unamsingizia.
Leo yenyewe nimetoka kugombana na wifi yangu. Hataki aende shuleni.
Anaongea ni ya kweli?
Ndio.
Mzazi mwingine wanapiga simu. Yule mtoto mama yake ni Jessica. Tutamalizana baadaye. Ehe, kwa hiyo unataka tukusaidie nini?
Yaani sasa nisemeje? Yaani kikubwa ambacho nachotaka mimi, si kama nyinyi mtaweza kumface wifi yangu, mkamwelimisha. Maana yani kuhusu elimu, yani sijui akili yake yani ipoje ipoje. Ukimwambia swala elimu ni ugomvi. Toke yani hajajiwekea mantiki sana elimu. Kwa labda nyinyi kama walimu mkimfuata mkamwelimisha kuhusu swala la elimu, labda anaweza akaelewa, maana mimi nimegombana naye kabisa.
Na inawezekana huyu ni miongoni mwa wanafunzi ambao hajatoa ada. Bila shaka.
Hivi ile orodha ya majina
Jina lake limo.
Shule.
Jina lake limo. Hajatoa ada.
Mwalimu wake darasa kwanza, mtoto kama kuna siku nishike kumuona si nafananisha yani.
Sasa kesho asubuhi naomba mje ofisini, sawa? Tutaenda kwa ofisi ya mwalimu mkuu ili tuweze kuchukua taarifa zake. Ikiwezekana tulichukulie Ni mwalimu Mary.
Mwalimu wa darasa la jinsia ni nani kwani?
Kwa hiyo tutakaa pale alafu tutachukulia maamuzi, sawa?
Mwalimu, yani mpaka kufika hiyo fursa kumchukua mtoto kuja naye hapa.
Au nige namba yako, mimi nitapiga simu afu kama hajaja siku ya kesho utatuelekeza nyumbani, sisi tutakuja pale nyumbani. Tutakuja na tutaenda na viongozi wa serikali za mtaa. Na hisi tutakaa nzuri.
Itakaa vizuri.
Labda hivyo.
Kwa sababu angekuwa mama yake mzazi asingeweza kumpelekesha mtoto kama huyu mdogo anapiga deki, afue nguo, aoshe vyombo, ndo kwanza darasa la kwanza.
Unajua hapa najaribu kufikiria kitu sasa. Kesho tujaribu kuongea na mkuu wa shule. Aende akafanya, yani aende kaelimisha wazazi kwa sababu kesi za namna hii naona kama zinazidi sasa.
Zinakuwa nyingi. Sasa shangazi, ni shangazi yake?
Ndio.
Sasa naomba niachie namba yako.
Chukua namba, kesho tutaenda kuongea.
Alafu kesho asubuhi mimi nitakupigia simu, sawa?
Sawa, mwalimu.
ili utupe maelekezo ya kwenda kwenu au kufika kwenu. Nitakuja na uongozi wa serikali za mitaa, sawa?
Sawa.
Kuwa na amani. Nahisi ni hivyo, kuna lingine?
Haya, asanteni.
Haina shida.
Tunashukuru kwa kutusikiliza.
Na pole sana.
Haya, asante.
Ehe, udugu wangu jamani, kama mnavyojua sinaga show mbovu kabisa. Mambo yetu ndo haya, vijora hivi vipya kabisa, mzigo nimeushusha leo leo.
Nikaona usipoe.
Zuchu hii.
Hebu shika kwanza, angalia hapo.
Udugu. Leo udugu una mali safi.
Angalia. Sasa kwani shai kufeli?
Ah, ufeli shoga yangu.
Sasa hai. Hebu tazama mamangu.
Jamani.
Hapo hapo.
Angalia mambo mazuri.
Sawa, nimeona. Ila sasa nachokuomba, huyu udugu wako huyu anavyochekelea, anavyofurahia. Unajua hata ana ajira gani mwenzangu?
Ah, mamangu hawezi akashindwa kulipa.
Jamani mama.
Yaani hapa mimi baada ya siku mbili tu nakuja kuchukua.
Shilingi ngapi kwanza shoga? Shilingi 12,000 mama nikose.
Iko 12,000 shoga yangu.
Jamani mbona unapenda kunifanyia hivyo kunizalisha
Sasa je?
Una ujira gani?
mbele ya watu?
Una ujira gani wewe wa kusema ulipe hiyo 12,000?
Ajira yangu inajulikana jamani. Mbona hivyo?
Chukua bwana shoga yangu hicho kizuri.
Shoga yangu.
Sikia nikwambie.
Ai.
Kizuri mwenzangu cha Zuchu hichi ndio kimeingia.
Hebu jaribu basi. Ai.
Kabla hajajaribu.
Mbele zake alafu mama usio unanifanyia hivyo jamani. Mbona hivyo?
Tulia kwanza, kabla hajajaribu hapo hapo. Umeamua kumkopesha huyu. Huyu ni mwanangu mimi, namfahamu mimi tabia yake vizuri tu. Kama umeamua umeridhia kwa moyo wako wewe, ninachokuomba kitu hiki, usije nyumbani kwangu hodi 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 kusumbua kila wakati. Maana nimeshakupa tahadhari mapema, hana ajira huyu, hana kazi yoyote.
Ah, mamangu.
Jamani.
Hebu acha.
Shoga simu zipo, nakupigia simu unakuja shoga yangu ni 5,000 na 7,000 njoo uchukue.
Hawezi akashindwa kulipa bwana.
Mama mbona hivyo? Au unataka nikuchukulie na wewe ujue nina jeuri.
Sasa je, huyu mtoto wa kike mamangu na shida gani eh?
Sijakataa ni mtoto wa kike sawa, lakini hana ajira yoyote. Na mimi ndio ninayemfahamu. Kama mmeamua kuridhiana wenyewe, mkadaiane huko pembeni, lakini sio nyumbani kwangu. Sawa eh? Hiyo nimeshawapa tahadhari mapema.
Kwani shoga yangu utashindwa kunigaia hiyo 12,000?
Hapana, sishindi shoga yangu, mama naye ana jambo leo tangu asubuhi yuko hivi hivi, sio ana shida gani
Sasa baada ya siku mbili nakuja kuchukua hela yangu.
Mimi nimeshakupa tahadhari na wewe.
jamani? Jamani mama tusivae jamani, keshi sina mimi ya kwenda kununua.
Mimi ndo nakujua vizuri.
Shoga yangu nitakupa mimi
Mimi ndo nafahamu vizuri.
Chukua bwana, ukuongezee.
mwenzio. Ah, kama mwenzangu chukua, hata nichukue hapa kimoja kwanza, kuna shughuli hapo kesho kutwa mimi naenda nacho tu kwenye shughuli.
Sasa je, hayo ndo mambo sasa.
Na maliza ile deni unakuja kuniletea au nikuchukulie na wewe mama wangu mpenzi.
Tahadhari niliyoitoa ndio hiyo. Sitaki mimi nyumbani kwangu tena.
Ila mama tangu asubuhi hakosi maneno shoga yangu.
Mkadaiane huko pembeni.
Mwenzio hapa ni tangu asubuhi yani heka heka humo ndani.
Ndio nimeshawaambia. Nyumbani huko mimi masuala
Ah.
Humo ndani tangu asubuhi heka heka.
ya kukopa kopa huwa siyapendi.
Mama sijui nimemfanyia nini mimi.
Nyie bwana mnaweza na wenyewe bwana. Huyu mtoto wa kike hawezi akashindwa kulipa 12,000 bwana wewe.
Hebu niandike shoga yangu jina hapo, niandike mwana.
Ah.
Mama achana naye.
Ukishindwa sitaki kuja kuibiwa visenti vyangu humu ndani.
Ngoja mimi niende shoga yangu 12,000 baada ya siku
Nimeshakupa tahadhari.
Ah.
mbili nakuja kuchukua basi.
Usijali mpenzi.
Naomba tu uende, utakapokuja kudai deni usije hapa nyumbani kwangu, mkadaiane huko.
Ila mama naye akose. Huyu mama naye, mama wewe naye sasa hivi unaongea?
Nimeshakwambia. Ndio nimeshakwambia, nakufahamu vizuri.
Ah.
Ndio maana natoa tahadhari hii.
Mbona anakuwa kama sio tena shoga yangu? Mbona unanifanyia hivyo mama yangu?
Wewe mwanangu umeshaenda kinyume na mimi kwa sababu umeshindwa kunitii mama yako.
Mbele za watu.
Wewe mikopo yatoka lini? Una ajira gani?
Cha tuvaage tu mwenzangu, sasa nitafanyaje?
Hebu haya niambie una ajira gani hiyo 12,000 anapitia kila siku? Una ajira gani? Hebu niambie. Niweke wazi. Una ajira gani mwenzangu?
Namwaga hata zege mama jamani. Zege tu zipo, tutatembeza hata mabeseni.
Si ungeshamwaga.
Ndio madeni. Shoga yangu wewe, shoga yangu tangu asubuhi unaongea leo, una shida gani jamani?
Idea ngapi nakupa ya kufanya biashara yanakushinda? Ndio nimeshakwambia sitaki kero mimi.
Leo shoga yangu basi.
Kabisa.
Hebu
Kaa ukijua sitaki karaha yoyote juu ya hicho kijora chako.
sema mbele za watu.
Usiorizika wewe.
Yaani unajua kuna shughuli kesho kutwa mimi nitavaa nini tena bado unanisema.
Vijora vingapi unavyo?
Mungu kaleta riziki hapa, vijana vimekuja tena hela tena bado unanisema.
Riziki ya kukopa. Kuna riziki ya kukopa?
Hapa mjini sasa hivi ni mikopo tu ndo watu. Wewe unadhani watu wanaovaa wananunua keshi? Wote wanakopa sasa hivi.
Ndio nimeshakwambia utajua na mwenyewe na huyo mtu wako.
Yaani shoga yangu kama wewe ukopagi. Mbona leo unaninaa hivyo?
Mimi hata nikikopa na uwezo wa kulipa. Haya wewe, mwana kwenda wewe.
Jamani, kwa nguo zote ninazovaaga ndani mimi kuna nini ninunulia jamani? Sina pambana kama hivyo, sikujua.
Zile kelele za jana zilikuwa za nini? Kama sio madeni haya, si madeni haya.
Yule naye yule ana haraka sio madeni. Ah.
Shauri yako, sitaki nyumbani kwangu kero.
Basi mama wangu mpenzi, leo naona hujaamka vizuri.
Ndio nimeshakupa tahadhari. Kama mmekopeshana mkadaiane huko nje, sio nyumbani kwangu.
Ah, shoga yangu.
Nimemaliza.
Kijola pambe kimetulia.
Yatakushinda.